Idara zetu zote hizi zinahusika kuona Watanzania walioko nje wanafahamika, manake jukumu la balozi pamoja na kulinda na kutetea maslahi ya taifa, lakini jukumu lake kubwa sana ni kulinda maslahi na kulinda Watanzania walioko katika hizo nchi za uwakilishi. Sasa changamoto unayosema na ndio hii tunataka kuimaliza sasa. Tunaanza mfumo ambao tunaita integrated digital system, ambayo itakuwa inatuwezesha kwamba kwa serikali sijui, lakini kwa sisi mtandao wetu kwamba tuweze kuwa na data ya Watanzania walioko nje, lakini wanafanya nini na jinsi gani ambapo tutaweza kama ni kuwatumia, lakini kama hivi kama iliyotokea janga tunawapata wapi? Kwa hiyo tunauanza huo mfumo ambao nadhani utasaidia sana, utasaidia sana. Na juzi kulikuwa na semina ya mawaziri kutufundisha mambo ya digitalization, umuhimu wake. Tumeuona umuhimu wake, na angekuwepo mtaalamu wangu mmoja hapa angeweza kueleza jinsi gani unayotengeneza hiyo, mbali of course na top na nani na websites hizo, lakini tunataka kutengeneza huo mfumo na kufuatana na miundombinu ambayo imeshawekwa ya e-gov. Kwa hiyo tunataka tuwe na mfumo ambao utaweza kuondoa hayo ambayo yametokea, lakini pia unaweza kuwa na mfumo lakini kama hupati taarifa, wananchi wenyewe hawataki kupa taarifa, utakuwa na mfumo mzuri lakini una taarifa. Maanake kuna wengine nchi nyingine anasema akikupa taarifa atakuwa amejilipua. Mnajua ya kulipua. Sasa hao hawataki. Utawalazimishaje? Lakini sisi tunataka kuweka mazingira ambayo ni rahisi kwamba asijilipue, manake zamani ilikuwa inabidi aje ubalozini, sasa atakuwa amejilipua, lakini kupitia mtandao tumuoni, lakini weka taarifa zako, nenda zako. Sisi tumepata taarifa. Kwa hiyo ndio hiyo tunayofanya, ni project, ni mradi ambao utagharimu, lakini mwishowe utatusaidia sana kuondokana na hii tatizo tulilo. Lakini tunataka ushirikiano, kama ni wazazi, kwa kweli mtusaidie kwamba kama nimepeleka mzazi nani, mami nimepeleka mtoto kusoma na nini, basi hata tuambie. Kwa hiyo itatusaidia, lakini tunahitaji ushirikiano wa kila mmoja kuweza kufanikisha hili. Daily News kaka yangu kweli hawa kwa mfano ya Global Link. Bahati nzuri tu kabla hata hii haijatokea ya Ukraine, mimi nilimuita mwakilishi Bwana Molel, tumekutana naye Dodoma baada ya kuambiwa kwamba kuna nafasi nyingi za masomo ambazo hazipiti wizarani wala Wizara ya Elimu, lakini kuna taasisi ambayo inaratibu. Kwa hiyo nikamuita, tukawa na majadiliano mazuri, akawa ananieleza kwa ujumla kazi yao. Nikasema sasa wewe ni mdau wetu, tufanye kwa pamoja, na tukawa tumeandaa kikao kusudi aweze pia kuwa na kuwafahamisha mabalozi wetu kuhusu hiyo taasisi yake. Hiyo ni mojawapo. Lakini na bahati nzuri kwamba nishaanza mawasiliano naye, kwa hiyo ilikuwa rahisi tulipopata ili tatizo la Ukraine kuweza kumpata na kusema sasa twende pamoja. Manake yeye bahati nzuri ndiye alikuwa na takwimu, anajua wanafunzi wako wapi, lakini pia kutokana na hili tatizo nadhani hilo ulilosema kwamba tutakuwa na mahusiano ya karibu sana. Manake wanasema Tanzania ni moja, wananchi ni wao wao. Kwa hiyo tumesema kwamba pamoja na kwamba yeye anaifanya labda pengine ni kibiashara nini, lakini kwa kweli la muhimu sana ni kuhakikisha maslahi na usalama wa Watanzania popote waliko. Na inapofika tatizo kama hili, umeona Wizara ya Mambo ya Nje inachukua jukumu na dhamana. Kwa hiyo mimi naomba hata nyinyi mkienda kusoma tuambieni mko wapi. Maanake wengine nimesikia mlikuwa Misri. Kwa hiyo mkifika Misri naomba mwambie balozi wetu tupo wakati tunaweka mifumo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini na nyinyi mtusaidie kuweza kufikisha hii ujumbe wetu kwamba Tanzania yote aliyoko nje ni jukumu letu. Tuna dhamana hiyo ya kuweza kuhakikisha usalama wenu na maslahi yenu. Tulipofika ni pazuri. Imechukua muda mrefu kutokana na kwamba tulitaka iwe shirikishi, tupate mawazo, maoni, mchango Wa wadau wetu wote wakiwemo wana diaspora na mabalozi wetu, lakini na wadau wengine. Kwa hiyo kwa kweli tuseme imetuchukulia muda, lakini nadhani kwa madhumuni mazuri. Kwa hiyo sasa zoezi lililopo tumeshaweka mawazo yote pamoja, imetengenezwa sasa rasimu ambayo mimi nadhani imefikia hatua za mwisho kusudi iweze kupelekwa Cabinet Secretariat, ikitoka Cabinet Secretariat iende Cabinet na hatimaye iende bungeni. Kwa hiyo tuko vizuri kwa upande wa wizara, ni kwamba huo mchakato sasa umekamilika na tunaamini ikitoka ikiwemo na swala la diaspora, nadhani itakuwa ni sera endelevu. Kuhusu wanafunzi waliorejea nchini, mtakumbuka wakati mlipokuja, wakati tunatoa taarifa kuhusu juhudi zinazoendelea kuwarudisha au kuwatoa wanafunzi wetu Ukraine, nilifuatana na waziri wa elimu wa sayansi na teknolojia, na waziri Profesa Mkenda alisema yuko tayari wakifika, akishirikiana na wenzake hasa katika Wizara ya Afya, manake wengi karibu 80% walikuwa wanasomea udaktari, na unajua matakwa ya udaktari inategemea wamefikia stage gani. Kuna ile ambao wanaanza mafunzo kwa vitendo, wengine wako kwenye vitendo, stage mbalimbali. Kwa hiyo akasema wakishafika then wataangalia jinsi ya kuweza kuwapatia nafasi katika vyuo vyetu kufuatana na taaluma yao. Kwa hiyo hilo zoezi litaendelea, lakini in the meantime balozi wetu wa Ujerumani alikutana na wanafunzi waliokuwa wameenda Poland na Hungary kuangalia jinsi gani wanaweza kutumia wakaweza kuendelea na masomo yao katika vyuo vya Hungary au na Poland, wakaweza kutransfer credit zao kuweza kusoma kwenye vyuo ambavyo ni karibu pale. Kwa hiyo na huo mchakato unaendelea, na wengi wao hawajataka kurudi, wanaangalia kuona kama wanaweza kupata kuendelea na masomo katika vyuo vya nchi jirani. Kwa hiyo na hiyo kwa kusaidiwa na balozi zetu, balozi wetu wanaendelea kuangalia kwamba na hiyo iwe ni option nyingine, sio kwamba kila mtu arudi nyumbani. Na wengi naona wamesita kurudi wote, wanasubiria kuona kama maybe usalama utarudi, lakini inavyoonekana hali hautarudi leo, lakini kuangalia kama wanaweza kasoma kwenye vyuo vingine za nchi jirani. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana kwa karibu na mabalozi wetu, lakini pia na Wizara ya Elimu na Afya, wakishakuja kuona wafanye utaratibu gani. Unajua sisi wa Tanzania ndio tatizo letu, ndio maana hata mlima Kilimanjaro unaambiwa huko Kenya. Kiswahili kinajulikana kwamba sijui, of course mtu akisema na kwenye mitandao wanasema Kiswahili kimeanzia Kenya, wanajua sio kweli. Wanajua sio kweli, lakini pengine Tanzania hatujitangazi sana, lakini tunajitangaza kwa kukiongea. Na tunavyozidi kukiongea ndio watu wataona kwamba Kiswahili cha kwetu ndio Kiswahili chenyewe. Lakini pia hizi fursa zilizotokea ilikuwa ni nani? Ni juhudi za Tanzania. Juhudi za Tanzania kuona imeingia UNESCO, tangazo ya UNESCO, kuona imeingia kwenye jumuiya za kikanda, ni juhudi za Tanzania. Kwa hiyo ni mara chache sana mimi hiyo nayo sema sijasikiaga sana wakisema Kiswahili imetoka Kenya, ila isipokuwa wanaoenda kufundisha Kiswahili wanakuwa wengi ni Kenya kwa ajili ya kuchangamkia fursa. Sisi mara nyingi hatuchangamkii fursa, kwa hiyo wenyewe unakuta hata Wakongomani, unajua Kiswahili cha Kongo na anaenda kufundisha Kiswahili. Nimemkuta South Africa walimu wa Kongo wanafundisha Kiswahili. Kwa hiyo sisi, mimi rai yangu nairudia ile ile kwamba sasa tumefungua nyanja zote hizi ambazo zitatuwezesha kuweza kuendeleza Kiswahili, lakini pia Tanzania kujulikana kwamba hapa ndio mama wa Kiswahili.